Kujitolea baada ya kumaliza masomo ni fursa ya kipekee ya kuleta mabadiliko katika jamii yako, kujifunza ujuzi mpya na kujenga mtandao wa kitaaluma ni hatua muhimu katika kujenga maisha bora na yenye maana. Chuo cha Viwanda vya Misitu FITI kilichopo Moshi mkoani Kilimanjaro kimeendelea kuwatumia wahitimu wa masomo yao kama volunteers kwa njia mbalimbali. Wahitimu hao wamekuwa msaada katika miradi ya utafiti, wakichangia maarifa yao katika kuendeleza mbinu za kulinda na kutunza misitu. Pia FITI imekuwa ikiwatumia kufanya kazi katika kampeni za elimu kwa umma, wakihamasisha jamii kuhusu umuhimu wa misitu na uhifadhi wake. Kazi za mikono katika shughuli za kupanda miti, kusafisha maeneo ya misitu au kufanya kazi za ukarabati, usimamizi wa miradi mbalimbali inayohusiana na uhifadhi na maendeleo ya sekta ya misitu, volunteers hao wamekuwa msaada mkubwa chuoni hapo. Miongoni mwa wanaojitolea chuoni hapo, Mary Stella Shirima na Irene Shayo wanaweka bayana namna wanavyoshiriki katika ujenzi wa chuo na taifa kwa ujumla kupitia sekta ya misitu.
Chumba hiki kinaitwa Marketing and Innovation Room kwa sababu wanafunzi wanaomaliza Chuo cha Viwanda vya Misitu FITI wana innovate, wanagundua vitu mbalimbali kwa kuongezea thamani mazao ya misitu ambayo ni mbao, tunaziita offcuts. Vile vipande vidogo ambavyo kwa kawaida zamani tulikuwa tunavitupa, kwa sasa hivi havitupwi. Wanafunzi wanaomaliza chuo cha FITI wanatumia offcut zile, vile vipande vidogo vidogo, wanaviunganisha kitaalamu, wanatengeneza kitu kingine ambacho ni kizuri na kina thamani nzuri. Kwa hiyo tunaongeza thamani mazao ya misitu ili tuwe na uvunaji endelevu wa mazao ya misitu. Uvunaji endelevu wa mazao ya misitu unaanza na matumizi sahihi ya mazao ya misitu.
Katika eneo langu hili hapa nina mizinga aina ya top bar hive pamoja na mzinga unaoitwa commercial beehive au kwa jina lingine unaitwa mzinga wa kibiashara. Chuo chetu kinaongeza thamani ya mazao ya misitu, na katika kuongeza thamani tunatengeneza mizinga hii miwili ambayo ni aina ya top bar hive pamoja na commercial beehive. Utofauti kati ya mzinga wa top bar hive pamoja na commercial beehive, mzinga wa top bar unakuwa na boksi moja, lakini mzinga wa commercial beehive unakuwa na boksi mbili, na mzinga yote tunaifunika kwa bati kwa ajili ya kuzuia mzinga wetu uendelee kukaa kwa muda mrefu, hata kama ni sehemu ambapo unakuwa unanyeshewa na mvua, yale maji yasiathiri ile mbao yetu ikaoza.
Umahiri wao ulijidhihirisha mnamo Novemba mosi mwaka 2024 kwenye mahafali ya 27 chuoni hapo mbele ya mgeni rasmi Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Hassan Abbas.
Imetengenezwa hapa FITI kushirikiana na mafundi. Wanavitumia. Na pia wameweza kutengeneza ramani ambayo ni kwanza kwa ajili ya kalamu. Eneo lako kubwa kama kimekaa kama meza, unakifunga design hii, unakibeba, unaondoka nacho.
Chuo chetu kinaongeza thamani ya mazao ya misitu kwa kutengeneza mizinga. Mizinga kama tunusu 100,000, lakini tunategemea kutengeneza mzinga kutumia mabanzi, bei yake itakuwa chini hata bei ya top bar hive.
Katika mahafali hayo, wahitimu 340 walimaliza masomo yao mwaka 2024 katika kozi za astashahada na stashahada, ambapo wengi wao wanatamani kujitolea katika chuo hicho kutokana na fursa zilizopo katika tasnia ya misitu. Kazi hizi sio tu zinawafaidi wahitimu, bali pia zinachangia katika maendeleo endelevu ya sekta ya misitu nchini. Kujitolea baada ya kumaliza masomo ni hatua muhimu inayoweza kuwa na faida kubwa kwa mtu binafsi na jamii kwa ujumla.
It's Miracle on the beat.